Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ndoto tano umeingizwa kwenye chama cha kichawi mchana kweupe we bila kujua. Unapokuwa unaota ndoto hizi tano, jua kuna possibility kubwa kwamba upo unaingizwa kwenye chama cha kichawi bila kujua. Safari ya watu wengi hapa duniani, adui alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, na tumejikuta kwamba tunahusika kwenye mambo ambayo sisi tusingependa tuwe miongoni mwa. Kumbuka maandiko yanasema hivi kwamba kuna shirika gani kati ya giza na nuru? Kuna shirika gani kati ya mtu anayeamini na asiyeamini? Kusoma kitabu cha Kutoka 22:18 anakuambia usimwache mwanamke mchawi akaishi. Lakini ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukifuatilia maandiko anakuambiaje kwamba wachawi hawatourithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ukiona haya mambo matano, ukiona hizi ndoto tano, ina maana jua Mungu anataka kuepushe na kila roho za kichawi ambazo zinaandama maisha yako. Ndoto hizi 10 zitakusaidia kukuonesha wazi wazi. Ndoto ya kwanza, unapoota unapewa mkufu au bangili au medali na mchawi au mtu usiyemjua, lakini amevaa nguo nyeusi au amevaa nguo nyekundu. Kupewa medali au mkufu wa kichawi ni ishara ya kutangazwa na kulasimishwa kwenye chama cha kichawi. Lakini pia mtu aliyevaa nguo nyeusi au nyekundu na amefunika kichwa, hiyo ni ishara ya mtu ambaye anafanya kazi ya ibilisi ya kuvunja, kuiba na kuharibu. Ina maana anakuwa ni agent wa shetani. Ndoto ya pili ni ndoto upo makaburini kila wakati na kila mara. Nataka nikuulize, je, huwa unaota kila wakati upo maeneo ya makaburi? Ukiona hizi ndoto zinaendelea mfululizo, jua ni adui yupo anakulazimisha na yupo anakutrain ili uanze kufanya kazi ya kishirikina bila wewe kujua. Unachotakiwa ni kukanseli kila mipango ya adui anayekuwa analenga kukuunganisha kwenye chama cha kichawi. Ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unakula nyama za watu. Je, wewe unajikuta kila wakati unakula nyama na watu usiowajua, au nyama usiojua zimetoka wapi, au nyama usiojua ni za aina gani kila wakati kwenye ndoto? Hiyo ni ishara ya kupachikwa magonjwa, ni ishara ya kuunganishwa kwenye chama cha kichawi, ni ishara ya kulasimishwa moja kwa moja ili uanze kazi ya ushirikina. Unachotakiwa ni kukanseli kila mipango yote ya kuhusishwa kwenye vyama vya kishirikina ili Mungu akutetee asije akakulani wewe na uzao wako. Ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unaota unapewa mkoba mweusi na maiti au na mtu usiyemjua. Mkoba mweusi au mkoba mwekundu, hiyo ni ishara ya wazi kwamba unapewa kitendea kazi cha kichawi. Mkoba huwa ni ishara ya ulinzi, ni ishara ya heshima, lakini pia ni ishara ya mzigo wako. Kwa hiyo unategemea kwamba heshima unaitoa kwa nani, mzigo unaotoa kwa nani, na kile kitu ulichonacho umepewa na nani. Kwa hiyo kama ni mchawi au ni maiti, na maana unahusishwa moja kwa moja kwenye mikataba ya kichawi ili ubebe mkoba uanze kazi ya ushirikina. Lakini tano, unashangaa unaota upo kwenye ungo wa kichawi unaruka. Nataka nikuulize, je, huwa ndoto zako za kuruka huwa unajiona kama upo kwenye kitu fulani unarukia? Je, ni mguu wa mtoto au ni kitu chochote? Hii inaashiria wazi wazi kwamba sasa wachawi wameanza kukutumia na wewe upo umeanza kutumika kichawi. Unachotakiwa ni kukanseli kila mipango yote ya kuja kuingizwa kwenye chama cha kichawi na kuwa agent wa shetani kwenye maisha yako. Ndoto ya sita ni ndoto unashangaa upo uchi na unazunguka zunguka kwenye nyumba za watu, kwenye biashara za watu au njia panda. Nataka nikuulize, je, ndoto zako ukiwa uchi huwa unajiona unafanya nini?
Unazunguka zunguka, unafanya vituko vituko, unainama inama, unafanya mambo gani? Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu na kukufanya uwe kituko. Kwa hiyo ukiona umeanza hayo mambo, ndugu yangu, anza kufuatilia kumwomba Mungu na kusoma maandiko ili shetani aondoke kwenye maisha. Kumbuka maandiko anasema kwamba mtiini Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Lakini ndoto ya saba, unashangaa unaota unakabidhiwa chungu cheusi au chungu chekundu na maiti au mtu usiyemjua au unayemjua. Kukabidhiwa hivyo vyungu ina maana ni ishara ya kuanza kupachikwa kwenye system ya kichawi. Ina maana unapewa mikoba au unapewa kitendea kazi cha kuanza kufanya tunguli kwenye maisha ya wanadamu. Unachotakiwa ni kukataa na kuharibu kila nguvu za kichawi zinazokuwa zinalenga kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya nane, unashangaa unaota umevaa kiganga au umevaa kichawi, umevaa kaniki au umejipaka marangi marangi meupe au ya rangi tofauti tofauti au meusi kwenye uso na kuonekana kama kituko. Unapoona hayo yanaendelea kwenye maisha yako, umevaa nguo za kiganga, ina maana hapo unarasimishwa rasmi kuingia kwenye ishara za kichawi na kuanza kufanya kazi ya kishirikina. Unachotakiwa ni kuacha tabia ya kwenda kwa waganga, lakini pia na kuanza kumtukuza Mungu na kumwinua ili Mungu akutetee kutoka kwenye mikono ya giza. Ndoto ya tisa ni ndoto unaota kila wakati upo kwa waganga. Je, unapendea kwenda kwa waganga? Kwa nini kila siku unaota upo kwa waganga? Ukiona kila mara unaota ukiwa kwa waganga, ina maana shetani anayechinja na kuiba na kuharibu jua yupo kazini, ila haribu maisha yako na uanze kumtumikia we bila kujua. Ndoto ya 10, unaota upo kwenye kiringe cha wachawi chini ya mti au kijijini, mpo mnakula nyama au mnaongea au mnafanya ushirikina au mnacheza ngoma. Hizo zote ni ishara za kichawi zinazokuwa zinalenga kuharibu, kuvunja na kuteketeza. Unachotakiwa ni kujiondoa haraka sana kwa maombi mazito. Funga siku 7. Funga siku 7 masaa 12, lakini pia tumia kitabu cha Mathayo 15:13, tumia kitabu cha Hesabu 23 na 23, tumia kitabu cha Kutoka 23, I mean 22 20 18, lakini pia tumia kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28, lakini mwisho tumia kitabu cha Isaya 44 24 mpaka 25. Kumbuka maisha hapa duniani, unapoanza kumtumikia shetani, jua umetangaza rasmi kuja kuwa maskini, umetangaza rasmi kuja kuishi maisha magumu, umetangaza rasmi kuingia kwenye mikataba itakayogharimu kafara za watoto wako na familia yako na uzao wako. Lakini pia unakuwa umeingia rasmi kwenye mikataba ya kuja kuishia jehanamu ya moto. Naitwa Apostle Johannes John. Chunguza maisha yako ndugu yangu, ili uweze kuyatetea, usije ukafa kama mtu usiye na thamani na kuja kuishia jehanamu ya moto. Naitwa Apostle Johannes. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.